Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi, kitengo cha Bustani la Ndoa. Na leo mpenzi mtazamaji, tuna furaha zaidi kuweza kuangazia masuala ya ndoa na tunaye mgeni wetu ambaye ameweza kuwasili katika studio zetu za Mahditv, si mwingine ile ni Intifadha Bashir. Ataweza kutuelezea zaidi kuhusu yeye na anafanya nini. Kurudi kwako, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Natumai mzima, karibu sana katika studio zetu.
Alhamdulillah, shukran.
Na kabla hatujaendelea na mada yetu ya leo katika kitengo chetu cha Bustani la Ndoa, tungependa kukufahamu, kukujua zaidi, wewe ni nani, unafanya nini?
Kwa majina naitwa Intifadha Bashir. Mimi ni mwalimu, mimi ni mwanaharakati wa masala ya kijamii na pia ni expert katika mambo ya care kwa wazee, watoto na walemavu. Na kwa leo nipo hapa kuzungumzia topic ambayo I feel it's very sensitive and I'm very passionate about it because nahisi ni topic ambayo inatugusa sote na kwa wale ambao bado haijawagusa itakuja kuwagusa, so I feel it's a topic that needs to be discussed and I feel very happy kuwa nipo miongoni mwa wale ambao wanachangia katika mada hii.
Hiyo ni furaha zaidi kujua kwamba umeridhika na kuona kwamba ni mwafaka umeangalia swala hili kuhusiana na masala ya ndoa na umeliona ni swala ambalo linahitaji kuelezwa kiundani zaidi, na tunavyojua ni wengi ambao wanaingia katika ndoa na wanahitaji kujua mambo mengi.
Yeah, alhamdulillah.
Bila kupoteza wakati, tuelekee katika mada yetu ya leo. Swali letu lilikuwa linakuja hivi: nini maana hasa ya ndoa? Tukianzia kwamba na hiyo ndoa yenyewe ni maneno manne, lakini najua ina upana zaidi. Utuelezee zaidi.
Kwanza labda kabla sijaanza tu niseme, nitoe disclaimer kwa mimi I'm not a marriage expert. Yani sijabobea katika masala ya ndoa. Chochote ambacho nakizungumzia it's out of experience yangu mimi mwenyewe na pia experience ya jamii kwa ujumla. So kuna pale ambapo labda tutasema tutaenda beyond, kwa hiyo tusameheane, yani kutokana na experiences na experiences zetu ni tofauti. Kwa uelewa wangu naweza kusema ndoa ni contract kati ya mwanamume na mwanamke mbele ya Mungu na mbele ya jamii, wanakubaliana kuishi pamoja kwa muda mrefu. Okay? Maybe just in a nutshell. Kuwa Intifadha amepatana na mwanamume, wamekubaliana wao kwanza kwa binafsi, wameridhiana kwanza kwa wao kwa wao, alafu mbele ya Mungu na mbele ya jamii yote kuwa tumekubali kuishi pamoja kwa muda mrefu. I think yes, kwa understanding yangu ndo naweza nikadefine ndoa ni nini. Yeah, na ukiangalia kwa upande wa dini, dini wanasema marriage ni half, ni nusu ya dini yako, in that kabla haujaingia katika ndoa, imani yako ni nusu, na unapopata mwenza na mkakubaliana kuishi na mkaifunga ile ndoa mbele, yani kutokana na sheria za dini yenu, unakuwa umeicomplete ile dini yako. Yeah, so I think definition ni hiyo.
Naam, na kama umeelezea zaidi kuhusiana na swala hilo la ndoa, ndoa kwamba ni kitu tukufu na ni nusu ya dini pia kulingana na dini, na pia naamini wewe mwenyewe umekuwa na experience yake, japo hujatuelezea kwamba umeolewa, na ndio maana ikakuwa na ile interest, ukakuwa na ile interest ya kwamba lazima na mimi nitoe experience yangu ninavyoelewa. Unaweza tuelezea zaidi kuhusiana na umuhimu wa ndoa baina ya mke na mume?
Okay. Kwanza niseme yes, alhamdulillah nimeolewa mwaka wa sita sasa.
Mashallah.
And naweza kusema experience yangu ya ndoa, alhamdulillah, it has been good, na pia of course kwa kila ndoa kuna changamoto zake. And I think this topic is very passionate to me because niko na experiences zote mbili. Being this is my second marriage for me. And naweza kusema My first experience was not a very good one. It was horrible.
Naam.
Na alhamdulillah pale nilipo sasa hivi, I am in a much better place.
Alhamdulillah.
So at least niko na a taste of both worlds.
Naam.
That's why I feel like watu inabidi wajue, wapate experience ya both worlds from somebody who has actually experienced it, kuonyesha that it's not all bad.
Kweli.
Na pia it's not all rosy, but it is worth it.
Ndiyo.
At the end of the day. Maybe tukija tuangalie tu advantages za marriage ni zipi? Okay, umuhimu tumeuona kuwa kidini tunaambiwa tuoe, tuolewe.
Ndiyo.
Lakini advantages zake ni zipi? Zipo nyingi, lakini baadhi tu nimeziandika ili so that at least tuweze kutackle everything. Kusema advantage ya kwanza ni emotional support. As human beings, we are very emotional beings. Personalities zetu zipo, yani we are driven by emotions. Na kumpata mwenza wako kuna vile inaku tone down mentally. Kwanza unakuwa na rafiki.
Ndiyo.
Ukiwa wewe na mwenza wako ni watu ambao you are understanding of each other. Kwa hiyo unapata mtu, you get a confidant, mtu ambaye ukiwa na matatizo unamkimbilia.
Ndiyo.
Ukiwa na msongo wa mawazo unaye mtu ambaye unaweza ukazungumza naye. Yeye pia mwenza wako pia anakupata wewe kama tulizo.
Ndiyo.
That ametoka kazi zake, maisha yamemsukuma nini nini, lakini anajua nina mtu nyumbani ambaye nikienda nikimwelezea matatizo yangu ananisikiza, ananicreatia environment ambayo I can be myself.
Ananisikiza. Ndiyo. Ndiyo.
Because usually tukitoka nje ya comfort zone zetu za ndani ya nyumba, we are other people.
Naam.
Let's say nyumbani I am a joker, but nikifika kazini I have to have this serious face for some reason. Lakini ukiwa nyumbani you can be yourself na umepata mwenza ambaye you are comfortable around, inakuboost emotionally, yeah?
Naam.
So that's one. Two, shared responsibilities. Ukipata a very responsible spouse, it makes your life easy. Kwa sababu mimi what I believe ni marriage ni contract. Nipe nikupe.
Naam.
It's like a transaction. In that mi najua nikimtuliza mume wangu kimawazo, ama I cook for him, I create a very good environment where he stays, itakuwa it's easier for him to give me the same or even more.
Ndiyo. Naam. Naam.
Okay? Ikiwa kuna majukumu ambayo inabidi tuyatengeze ama majukumu ambayo inabidi tuyatekeleze as human beings.
Naam.
If I have a very good support system, I flourish.
Sawa.
And he flourishes as well. So kunakuwa na ile shared responsibilities. Naweza jikuta labda nimekwama kifedha. Okay? But I know I have a responsible husband somewhere. And because nime create a very good environment for him, whatever I ask of him, he provides. And whatever he asks for me, he provides. So that's an advantage. It's a win-win, Right?
Nipe nikupe.
Nipe nikupe, exactly. Kingine ni financial benefit.
Mashallah.
Financial benefit kihivi. If my spouse is wealthy, I am wealthy by default. Sio?
No, No.
Right? Yani, by virtue of being his wife, najikuta I am also wealthy.
Bana.
Kabisa, yani, unakuwa alhamdulillah.
Unajivunia.
Hiyo neema umeipata pia wewe, sio eh? Na ikiwa pia kwa mke ni mtu ambaye anajiweza kifedha na you have a very good relationship with your spouse, hata yeye pia ana benefit. Mwangalie Bibi Khadija alayha salam, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. She was wealthy. She was the queen of Arabia and our prophet benefited From her.
From her.
Uislamu wenyewe tunaambiwa nguzo, miongoni mwa nguzo ambazo zimesimamisha dini ni mali ya Bibi Khadija alayha salam. So imagine having a spouse who is wealthy, even if not wealthy. Kama wanawake tunajua that the financial responsibility ni ya waume zetu.
Naam.
They are the ones who are supposed to provide shelter for us, kwa hiyo rent ni yake, chakula ni chake, mavazi yako ni yake, watoto ni wake. Yani as a woman, alhamdulillah, tumepewa hiyo right katika dini yetu that our financial burdens are being taken care of by our husbands, even if tuna chip in. Lakini you see that consensual, ikiwa ni consensual, mi najua I don't have to stress na mambo ya kulipa rent. Na mume wangu naye anajua, ah, mama watoto atashughulikia chakula.
No.
Like sote tuna benefit.
Tuna balance, ndio.
Tuna balance hiyo. Okay. Haya, tukienda labda nyingine ni legal protection.
By virtue of you being married, kwanza mbele ya Mungu na mbele ya community na pia serikali inajua kabisa hawa watu wawili wapo kitu kimoja. In case of anything, mtu wa kwanza atakayepigiwa, kwa mfano kama let's say upate accident sasa hivi, by virtue of being married, mtu wa kwanza ambaye atapigiwa, tuseme uokotwe huko na ambulance upelekwe hospitali ya serikali ama nini, mtu wa kwanza ambaye atakayepigiwa simu ni nani? If you're married.
Mtu wa kwanza atapigiwa, naona atapigiwa mke au
Atapigiwa mke au apigiwe mume wako, sio eh? Haya, in case of mume wako ame pass away, mambo ya urathi, okay, legally you have to be considered.
Ndio.
Kwa hiyo serikali inakutambua kwa wewe ni mke wa fulani au wewe ni mume wa fulani. Kwa hiyo hata kukitokea na any fracas between the in-laws na nini na nini, tayari serikali imekuprotect kwa sababu wewe ni mke wa mtu fulani. Haya, kuna mambo ya legal guardianship ya watoto. Suppose mume na mke wamekosana. Kwa hiyo kunakuwa na ile tussle, nani atachukua watoto, nani atamwangalia watoto. Kuna time inafika mnashindwa kuelewana, ama kwa sababu chuki imeingia, mama anasema mimi nitabaki na watoto, baba naye anasema hapana, watoto ni wangu, wanakuja kwangu. By virtue of being married, mnaweza mwenda kotini na koti itawasimamia iseme okay, kwa kutokana na sheria za nchi hivi na hivi na hivi, watoto wataenda huku, ama mtakuwa na shared custody, ama kutakuwa. Kwa hiyo hiyo kuwa katika ndoa kuna vile inakuprotect hata mbele ya serikali, unakuwa una sauti pia wewe kama mwanamke au mwanamume, unakuwa huwezi kudhulumika kwenye masala ya ndoa kwa sababu legally you're protected, sio eh?
Wewe ndo
Kingine ni social benefits. Social benefits kutokana na jamii ambayo tunayoishi sisi, unakuta kuna hadhi fulani mtu akioa ama akiolewa anapewa just by default.
Kweli.
Watu wanasema kuwa huyu ameoa, yani kwa kuwa ana majukumu mengi ambayo anayabeba, unakuta kuna vile jamii inakuangalia inakuona wewe ni mtu ambaye una busara, unaweza pia ukakaa katika meza ambayo ina wazee, unaona, kwa sababu wanasema huyu ni mtu mkubwa, mtu mkubwa. Hata sisi katika kina dada unakuta kuna zile harassments zinapungua. Mtu akisikia, ah, wewe ule mke wa mtu ule, au hata kwa mfano mtu kama mtu anakutext anaanza kuambia kwanza, "Intifadha, samahani, labda ningetaka kujua we ni mke wa mtu ili nisivuke mipaka." Na ukimwambia mimi ni mke wa mtu, kuna vile
Anajua mipaka yake ni ipi.
Anarudi nyuma, you see. So kuna socially pia unakuwa accepted kidogo au hadhi yako inapanda. Okay. Kingine ni improved health. Hii inaweza kusema iko mara mbili. Kuna yule ambaye atasema, "Hey, mi tangu nioe ama niolewe, jamani, nimeisha mimi. Hii ndoa inanimaliza. Hii ndoa ni stress. Mimi tangu niolewe sina raha mimi." Na kuna mtu pahali tangu aolewe, mashallah.
Yanenepa.
Unaona mtu, he, una kitambi siku hizi, tangu aoe huyu, eh? Mashallah, haipati tangu aolewe mashavu Kuna vile unatulia, unajua, especially for men, naweza kusema hivi.
Mashavu yamezidi.
Unakuta labda the first indication ni mtu atasema, "Hey, na siku hizi unang'ara wewe. Siku hizi hicho kitambi," kwa sababu first maybe he never used to cook for himself being a bachelor. But right now you have meals, hot meals waiting for you at home. Right? Alikuwa akitoka kazini lazima afue, sijui afanye nini, anakuja kuta nyumba ni safi, nguo zake zimepangwa. Kuna ile comfort fulani mwanamke analeta katika Hey, hata wewe mwanamke pia you're like, "Hey, I don't have to pay my bills."
Anasikia ameridhika, kuridhika.
It's catered for. Kuna vile it relieves yani, na pia Msongamano wa mawazo inapungua.
Yani pia inakutoa ile mawazo.
Kwa hiyo inaongeza the quality of life generally, sio eh?
Naam.
Yeah, so hizo ni general, naweza kusema general advantages za both men and women to get married. Na maybe ni tuangalie specific now. Let's narrow it down kidogo. Advantages za marriage kwa wanaume. Naweza kusema married men in happy marriages, they live longer. Statistically they say. Kwa mwanaume ambaye ameoa, life expectancy yake ni better kuliko ya ule ambaye hajaoa.
Naam.
Okay. Hii pia mimi kwa mtizamo wangu naiangalia both ways.
Mara mbili. Naam.
Ikiwa hii ndoa kweli ni ndoa ambayo watu wanajitambua, wanajua wao ni kina nani na wanajua what kind of life they have chosen for themselves. If it's calm Collected, everything is on its place. Although there's no perfect marriage, lakini ile ambayo tumekubali kwa katika hii ndoa pamoja, then of course the man will thrive. Hana stress, hana vitu zina. But the other way pia it's true. If it's chaos, it's always trouble. Watu wanapigana, mke kazi yake ni kununa, mke haleti ile calmness. Hata mwanaume pia, ikiwa mwanaume hajatulia yeye kama yeye hajatulia, hajajua ana mke, bado he's messing around like he's single.
Ndoa
Mambo mengi ambayo yata shorten life yake, labda magonjwa, msongamano wa mawazo, zile pia chaos za ndani ya nyumba that mwanaume huyu hajatulia, kwa hiyo you don't expect your wife kuwa calm. Nyumba ambayo haijatulia, watoto hawaangaliwi vizuri, hizi zote zina affect wanaume pia. Lakini ikiwa there's calm, there's things are flowing, of course our men will live longer.
Inaonyesha bwana, kwa sababu ya experience yako unahisi bwana kuna vitu vingine vikipatikana
Kabisa.
kwa uzuri, yani kila kitu kinaenda sawa.
Na I think that that is the ultimate goal ya why you should get married. Oaneni ili mpate utulivu. Yeah, nani anataka kuolewa apate chaos? Honestly. So it has to be a decision that you're making. Mimi sitaki chaos ndani ya nyumba yangu. So haya, kama hutaki chaos, ufanye nini ili kuwe na Sawa.
mambo yawe sawa? Kabla hatujaendelea, acha tuchukue mapumziko kwa sababu naona mambo yanazidi kuwa moto.
Kwa Moto.
Mpenzi mtazamaji, natumai unazidi kutegea na kama unavyosikia mambo yanazidi kuchemka. Masuala ya ndoa ni masuala nyeti zaidi, lakini kwa sasa naona utata utaisha. Acha tuchukue mapumziko kidogo, halafu tutarudi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi ukipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo cha Bustani la Ndoa, na kama unavyoona mambo leo ni moto. Masuala ya ndoa ni masuala ambayo wengi wanapenda sana kuyasikia, na tunapata ushauri angalau kwa mtu ambaye anajua zaidi na amepitia mengi katika ndoa na anajua vipi changamoto zipi unafaa kuziweka vipi na vipi mtaweza kufanya ndoa yenu ili iwe sawia. Kurudi kwako tena dada Intifadha, tuelezee zaidi na kama tulivyokuwa tunaendelea, masuala mengi umeongelea nyuma kuhusiana na maana ya ndoa na umuhimu wa ndoa. Kwa uchache umegusia upande wa wanawake, na katika hii awamu ya pili ulikuwa unagusia zaidi, ulikuwa ushaanza kugusia awamu ya kwanza, nikasema acha kidogo twende tupate tama la maji, angalau tukirudi tuendelee na gumzo yetu kuhusiana na umuhimu wa ndoa. Na kwa hakika saa hii ulikuwa unatuelezea kuhusiana na umuhimu wa ndoa upande wa wanaume.
Wanaume, yes. Umuhimu wa pili au advantage ya pili kwa wanaume, tunaambiwa wanaume ambao wameoa they tend to be responsible. Okay? Huwa wametulia. Kwa mfano, kama mfano hai tu, unakuta labda kuna tabia ambazo mwanaume alikuwa nazo, let's say alivyokuwa hana mke alikuwa anakuja nyumbani late because hana mtu ambaye anamsubiri. Alikuwa amezoea weekends zake ana hang out with the boys. Yani, but after getting married unakuta routine yake imebadilika. Because anasema, "Hey, jamani, nina wife home. Okay, I have to rush home. Somebody is waiting for me at home." Okay. Labda alikuwa na tabia za kupita kwa mama ntilia anakula, sasa anasema, "Hey, I'm reserving my hunger because I know I have a cooked meal nyumbani." Kwa hiyo unakuta kuna vile inamjenga anakuwa responsible kwa sababu one of the majukumu ya mume ni kuiangalia nyumba yake na kumwangalia mke wake. Hilo si jukumu dogo bana.
Kubwa.
Ni kubwa na amepewa na Mungu, kumbuka. Na he has to do it. It's not a favor. Him taking Care of his wife and his children is his responsibility.
It's a must.
So kuona kuwa mtu akishaoa anatulia, mwingine anasema, "Ah, huyu naye akakaliwa na mke wake sana. Siku hizi hata haji kututembelea tangu aoe, tangu aoe." We are not looking at it that huyu kijana alikuwa ni mtu, he was all over. But say he's calm. Isn't that a good thing?
Ni kitu kizuri sana.
Badala ya watu wa kupraise, they look down on you. Like, angalia huyu amekaliwa siku hizi, saa mbili.
Siku hizi hata haji kwa genge.
Hata, but it's a good thing. We want people ambao ni responsible, wametulia. It brings calmness even to the society. All right. Another advantage ni men become more focused. We say akiwa na mazingira ambayo yanamjenga, ana thrive more.
Okay? Unakuta pia kuna familia mtu anasema wa tangu aoe he's taking care of us even more. Unakuta pia mama mkwe pia kuna vile anaona kijana wangu siku hizi ananiangalia zaidi, kwa sababu kuna mchango mkubwa sana, kwa sababu wewe ukishaolewa kwanza, kumbuka hizi ni familia mbili ambazo zinaunganishwa. Okay? Kuna vile labda uhusiano wa mume na familia yake haukuwa mzuri, lakini kutokana na ulimi wako mke, kutokana na mawazo yako unaleta hizi familia pamoja. Kwa hiyo unakuta hata goals ambazo labda alikuwa nazo, unakuta wanaume wanajenga mtu akishaoa. Kwa nini? Kwanza amekubali lile jukumu alilokuwa nalo na ako focused sahi. Kwa hiyo anajua mimi nina mke na watoto, I need a house for them. Kwa hiyo kama alikuwa na zile goals ambazo he wanted to tick in life, because tumemcreatia ama marriage imemcreatia an environment where he can thrive, then he succeeds in life generally, all right? Now the opposite is also true. Unakuta wanaume, kuna wengine ambao akishaoa, he used to be a very focused guy, mtu wa kazini, he has his financials nini in check, everything, but he marries wrong. Or maybe for some reason yeye na mke wake they don't, bado hawajaielewa ndoa. Unakuta there's a lot of chaos in that maybe the wife is a spender. Kwa hiyo this guy used to have a budget, labda ameweka budget, mimi ni 50,000 kila mwezi ndani ya nyumba, but because the wife is a spender, unakuta maybe she uses 30,000 kwa kung'ara tu. Kwa hiyo unakuta inamtoa huyu mwanaume katika balance kabisa. Unakuta maskini, he used to be responsible, but because he married wrong, his whole life, even financial strategy yake inavunjika. So both ways, if there's calmness, watu wana thrive. If there's chaos, mambo yanaenda haywire, yeah.
Yanaenda
Pia socially they also get respected by the society. It's true. Yeah, generally that ukishaoa hadhi yako inapanda. Kuna venye tu sasa, wewe huyu siku hizi ni babake fulani.
Kweli.
Huyu ana majukumu huyu. Kwa hiyo unakuta hata kwenye let's say mambo ya kijamii yakitokea, kuna vile unapewa kipao mbele kwa sababu ya lile jukumu ambalo umelibeba kwenye mgongo wako. Because honestly, in as much as marriage is of two people coming together, and of course our roles are different, but I'm telling you, men have it hard. It's not easy having that responsibility on your shoulders, honestly. And yes, there was a time nilikuwa I was making a joke with someone. Nikamwambia, in today's world, women, we are busy saying, "Ah, what a man can do, a woman can do better." Where I stand, I would never wish to be a man. I won't lie. Being a man, ukiangalia zile majukumu ambayo mwanaume amebeba, siwezi kutaka. Kwa sababu tuseme kwa mfano, kidini wewe umekubalika usifanye kazi. You have an option of either to work or not. Siangalii socially, sababu socially ni tofauti. Maybe inabidi ufanye kazi ili nyumba yetu isimame. That is different. Lakini ikiwa the man can provide, wewe hela yako ni optional. Ama hata ukienda kazini unaweza amua ninaileta ama siileti. But a man doesn't have that choice.
Ni lazima.
He doesn't have a choice, maskini ya Mungu. Like, he doesn't. Na if he does not provide, anapata dhambi. Mi nitasema nitaenda Pizza Inn ile pizza peke yangu. Nyumbani atajua mwenyewe kwa sababu he's provide. Yeah, he doesn't have that option. He has to put you first. So yeye kwa mfano majukumu ya where we are going to stay ni yake. Kwenda kazini kwake is not an option, maskini ya Mungu hana. And then Wewe ukakama unasema what a man can do, oh, no, wacha wabebe mizigo yao.
Lazima.
Na me, I'm happy to be a woman and I'm staying in my lane.
Mashallah, mashallah.
Yeah, so I think zipo nyingi, lakini I think hizi ni zile they are dear to me. Yeah. The advantages kwa wanaume. Haya, maybe labda turuke kwa advantages akina mama.
Ehe, pia sahihi.
Okay. Naweza kusema kwanza socially harassments zinapungua. Kuna vile mtu atakwambia, "Hey, wewe ni mke wa fulani," you will not get harassed. Honestly. Okay, unless kama wanaume ambao wanakuharass ni wale they don't care. Lakini kuna ule mtu ambaye kabisa akijua wewe ni mke wa fulani na mlikuwa marafiki, kuna ile boundary anaweka. Lakini kuna wale they don't care. Nipatie mfano hai. Na siku niko kwenye matatu and then wanaume unajua vile walivyo kaka zetu hawa. So tumekaa nasubiria matatu ijae. Then conductor akaja ile ananichekesha ni akanisalimia. Ananiambia, "Sister, are you married?" Nikamwambia, "Yeah, I am." Akanambia, Kwa hiyo nichunge mipaka yangu? Nikamwambia, "Of course." Akaniambia, "But I am also married." Yani as in, si hata mi pia nimeoa. Kwa hiyo hata tukivuka hii mipaka Haina shida, tuko tu sawa.
haina shida.
This is somebody who does not know himself. Okay, but somebody who actually knows himself anajua Haifati kaolewa, mke wa mtu huyu sasa, kuna vile ya okay.
Principles,
Hiyo ya kwanza. And then it's an opportunity for a woman to grow. Kama tulivyosema, financial responsibility si ya kwako unless you guys agree that our incomes, mimi nitatoa hichi na huyu hatoi hichi. Lakini tunavyojua, okay, although I don't like using this term whereby a woman says, "My man's money is our money, but my money is mine."
It's mine.
Okay, it's true per se, but I feel it comes from a place of pride. Yeah, it's not a very good term.
No.
Kwa sababu everyone knows, like for something to thrive, you also have to give. Although kidini you're not responsible for it, lakini kuna ile ihsan. Ndio. Sasa ukikuta majukumu yako wewe kama mke, nakuta percentage ile unaweka si nyingi. Mwanaume maybe he'll do the 70% because he's a man. Na wewe ile 30%. Kwa hiyo lakini unaona 70% of your problems have already been solved. Kwa hiyo kama wewe mwanamke uko na nafasi ya kugrow kwa hela yako, unaweza ukajijengea, ukanunua kashamba pahali, uka, you know. Ehe. Nyingine ni you get a trusted companion. Na hii ni pale kama ni relationship yenu ni nzuri baina yako na mume wako. Ikiwa your relationship is good, you have a friend for life. Although this relationship has to be built. Kitu maybe naweza kusisitiza ni unakuta mtu akishaoa ama akishaolewa wanafikiria that hii kitu ita grow tu by default just because you and I are living together, hii relationship yetu ni stamped. You have to work for it. Like vile tu kama unavyokuwa na rafiki yako, unajua au nikimtembelea ina ule uhusiano unazidi kuwa mzuri, akiwa katika matatizo mi nipo. Na same as marriage. Ukitaka relationship yako na mume wako iwe nzuri, uwe na urafiki mzuri naye, lazima you have to spice it up. Aone Yes, ujitume.
Ujitume.
Anajua I can trust her with my finances kwa sababu ile trust imekuwa built. Oh, huyu naweza nikamtrust na secrets zangu. It's because wewe ni mtu ambaye unajulikana kuweka siri. It has to be built, okay? Another thing is you become more financially stable. I think hii inaingiana tu. Ikiwa you have somebody who is a very good support system financially. Kwa hiyo by default, if your husband is wealthy, you become wealthy. Lakini unakuta pia maskini kuna watu ambao wanapata changamoto kuwa you have a spouse who ambaye financially anajiweza, but this person is very stingy. Very stingy. I know of people ambao the man provides, yes, but he needs receipts for everything.
Hata akienda supermarket.
For women we are impulse buyers. Impulse buyers. Like kwa mfano, nitakupatia tu mfano hai. Nimetoka hapa nasema mimi naenda sokoni kununua groceries. Nikifika sokoni lengo langu ni kununua vegetables. Okay, viazi, nyanya, vitunguu. But nikikutana pale na tray nzuri ya kuserve chakula, najikuta nanunua. Sasa wewe umenipa pesa za kununua nyanya tu, na nikifika unataka risiti ya nyanya tu. Nitakupatia mfano hai. When I was getting married, mamangu aliniambia. Aliniambia, "Intifadha, acha nikwambie siri moja mamangu. Hamna mwanamume anayempa mwanamke hela za kwenda kununua curtains unless otherwise. Lakini jukumu la kupamba nyumba yako ni yako.
Ni wewe mwanamke.
Kwa hiyo zile hela unazopewa za nyanya, kitunguu, unajua naficha shilingi 5 hapa, shilingi 10 hapa, vyama hapa na hapa na hapa, ili niweze kununua curtains. Unakuta kuna wanawake ambao they don't work, lakini unakuta amenunua curtains, amenunua furniture, amenunua vyombo, kwa nini? We are intelligent. Sisi ni wabunifu pia. Kwa hiyo unakuta ile hela moja mbili tatu mume wangu anayonipa, na mimi pia najituma ku make sure that natengeza mazingira mazuri nyumbani. Okay? Kingine ni improved mental health. Unakuta kuna watu ambao kabisa mtu anakwambia mimi tangu niolewe nimetulia. Nimetulia. Tunarudi pale nyuma tunaposema that marriage is a contract. Contract inamaanisha nini? Kama vile unavyopata kazi tu, Unaambiwa, bosi wako anakwambia kila mwezi mi nitakulipa, lakini unapewa job description that this is what you need to do.
Naam.
Marriage is the same. Na mtu asikudanganye. Marriage ni nipe nikupe. I am with you because there is something I am getting from you. Your husband is with you because there is something he's getting from you.
A win-win situation.
It is a win-win situation. Win-win. Nipe nikupe. Kwa hiyo ikiwa yale ambayo mimi ni zile stress zangu ambazo ninazo, labda nimetoka katika environment ambayo maybe I never used to afford things. Now I can afford them. That's a win-win. Kwa I don't have to stress about bills.
Ndiyo.
I don't have to stress about shelter. Kuna watu wanaolewa and maybe watu watasema maybe it's for the wrong reasons.
No.
But tujiulize it's wrong for who? Kwa mfano sasa hivi nikuulize Haifati. Wewe maybe mfano tu.
Naam.
Umetoka katika familia ambayo kuna umaskini sana.
Naam.
Alafu ukampata mkaka mzuri sehemu fulani, ana mihela yake. Utakubali ukubali? Is that a reason to get married, for example, for you or not?
For me, kama natoka kwa familia ya uchochole, nitaona kwamba ni reason.
Ni reason, sio?
Ndiyo.
Haya. Na nasema kwa mwingine ataiangalia hiyo sababu yako aseme it's a wrong reason. Why are you getting married because somebody is wealthy? If it works for you, Go for it.
Go for it.
But kumbuka ni nipe ni Mimi najua mimi sababu zangu za kukubali kuolewa na mtu fulani ni kwa sababu huyu kaka ana mihela.
Kupe. Naam.
Lakini nikiingia pale na yeye anasema sababu zangu Intifadha za kukuoa ni moja, mbili, tatu, nne. Nitafanya juu chini kutimiza haki zake ama kitu chochote ambacho anakitaka kutoka kwangu ili na mimi yangu yatimizike.
Ndiyo.
Kwa nimpe nikupe. Sio eh?
Ndiyo.
Okay. And maybe the last one ni reduced cost of living. Ikiwa both of you are contributing into finances of that family, mwanaume doesn't have to carry all the burden, or even if he has to.
Naam. Naam.
Si lazima kwako wewe kama mke kuchangia kifedha, lakini kutokana na ihsan. There was a day we were making a joke and then my brother-in-law akasema, sawa tu, tuta survive na hii 8,000 yangu, alafu 80,000 yako unakaa nayo. Okay. Niko na right ya kukaa na 80,000 yangu niseme sitawahi gusa, haitaguswa. Niko na hiyo right. Lakini kiubinadamu jamani.
Ndiyo.
Kama mume wangu maskini uwezo wake ni kila siku tule ugali kwa sukuma.
Ndiyo.
Nami naweza nikanunua nyama khairati, Haifati, surely. Surely. Ihsan. Ihsan, sio eh?
Wema.
Wema ndio kufanyiana wema ili mambo yasonge. Na mi I think one policy that I have nowadays ni with everything that I do in my marriage najiambiaga simfanyie, najifanyia mimi.
Ndio. Ndio.
When I'm cooking nasema I also want to have a good meal. Because if not tunajikuta in case of disappointments, unakuta mwanamke anasema baada nimekufanyia hayo yote na bado umenitenda, baada nimekufanyia hayo yote na bado umenifanyia moja mbili tatu. Yaani wewe nimekuwa mzuri, nimekuwa mkarimu kwako, nimekuwa hivi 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 na bado umenitenda. Lakini tukiifanya hivi, mimi nimekuwa mzuri kwa sababu najua kuwa mzuri ni kitu kizuri. Mimi nimekuwa loyal kwako kwa sababu najua ni vizuri kuwa loyal. Hata yakitokea ya kutokea, nitaumia, lakini nitasema I did my best. And I did it for both of us.
Ndiyo.
Because hata mimi nataka kuishi vizuri, sitaki stress. Kwa hiyo nani anataka mtu ameshinda amekasirika?
Hakuna.
Hata mimi sitaki. Kwa hiyo tutatengeza mazingira ambayo si ya kukasirika.
Naam.
Sio eh?
Kabisa kabisa. Shukran kwa hilo dada Intifadha.
Afwan.
Hakika umeweza kuchambua maana ya ndoa na umeweza kutuelezea umuhimu baina ya mke na mume.
Alhamdulillah.
Kwa leo tutakwamia hapo na siku nyingine tutaweza kuendelea zaidi kuhusiana na swala la ndoa, maana ni swala pana na ambalo linahitaji mkao zaidi.
Inshallah, inshallah, inshallah. Na mimi pia Kabisa, kabisa.
Watu wakae mkao wa kula na tuweze kulisuluhisha.
Inshallah, alhamdulillah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa dada Intifadha. Ameweza kutuchambulia maana ya ndoa na kutuelezea umuhimu wake. Natumai umeweza kuzingatia na utayatilia kazi na utayafanyia kazi, wewe mke au mume uliyeko nyumbani katika ndoa yako. Itunze ndoa yako na ujue wanasema kwamba ni nipe nikupe. Kwa hayo machache nitakwambia maasalam.